Ogopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Wewe unayemiliki mbingu za mbingu, kwa maana ndipo kiti chako cha enzi kilipo. Wewe uliyeifanya dunia umeiweka kama ilivyo, umeiwekea milima mikubwa, ukakusanya maji mengi ukayaita bahari, ukaweka mabonde, ukammilikisha mwanadamu kazi ya mikono yako mwenyewe. Tuko mbele za uso wako wakati huu Mungu, tukiinua maono haya ambayo mtumishi wako askofu wetu Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare uliyaweka ndani yake, ya kwamba iwepo siku ambayo watu wako watakusanyika mbele zako kwa kuleta shida zao kwako. Tuko mahali hapa Bwana, tunainua kongamano linaloitwa Shilo ambalo Mungu watoto wako watakwenda kumimina mioyo yao kwako. Baba, tunakusihi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ukaonekane tangu wakati huu wa matayarisho, ukaonekane wakati huu Mungu tunaposogeza vitu vingi kwako, watakapokujia wenye shida Bwana, ukashuke kwa mikono ya makuhani, ukashuke kwa mikono ya watumishi wako, ukaponye wenye magonjwa aina mbalimbali, ukaponye wenye magonjwa yaliyofunga roho zao, ukafungue kila kifungo katika maisha, ukafungue vifungo katika nyumba zetu, ukafungue vifungo katika taifa letu, katika jina la Yesu Kristo. Ikadhihirike ya kwamba wewe Mungu uko kwenye madhabahu ya Mlima Moto, ukadhihirike pande zote za Dar es Salaam, ukadhihirike pande zote za Tanzania, ukadhihirike hata kwenye mipaka ya Tanzania kwamba wewe ndiwe Mungu unayeabudiwa katika roho na kweli kwenye madhabahu hii ya Mlima Moto. Tunakuita Bwana Mfalme, Mungu mwenye nguvu, ambaye kamwe sikio lako halilali njaa, wakiwa tayari kwa ajili ya kuponya, kufungua na kuwaweka huru watu wako. Masihi, tunasema asante kwa sababu ni Mungu unayesikia. Tunajikabidhi mikononi mwako na kukabidhi kongamano hili la Shilo mikononi mwako, ukaonekane kwa utukufu wako. Asante Bwana wa mbingu na nchi, Mungu mwenye mamlaka, Mungu mwenye uweza, Mungu unayesikia na hata sasa ukatusikie Bwana. Tunahitaji utukufu wako kuonekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai,